Wanawake bwana. Muda wote huo. Wezi!
Abe.
Nini mke wangu mpaka sasa hivi?
Nakuja mume wangu, namalizia.
Ah, twende bwana.
Nakuja.
Halo. Wewe. Halo. Lo?
Tayari mume wangu, tuondoke. Kuna nini?
Hebu shika simu yako. Shika simu yako. Zii, nataka uniambie ni nani? Zii, niambie huyu ni nani?
Huyu mtu ambaye alishafariki muda mrefu sana.
Unasemaje wewe? Yaani mtu ambaye ameshafariki muda mrefu. Unachukuliaje? Unaona kama unazungumza na mtoto mwenzio?
Hapana mume wangu, ninachoongea ni ukweli, ni mtu ambaye alishafariki kitambo.
Yaani mtu ambaye ameshakufa anapiga simu, halafu unaniambia kabisa ni mtu ambaye eti ameshakufa kawaida tu, halafu namba imeseviwa mume. Kwa kumbe kuna mwanaume wako mwingine tofauti na mimi, si ndio?
Mume wangu, ninachoongea ni ukweli.
Zi. Hebu niambie basi. Niambie mke wangu, niambie. Huyo ni nani? Tuzungumze basi kawaida basi kabla sijakubaishia roho nikakubadilikia mke wangu. Huyo ni nani ambaye ameseviwa mume?
Mume wangu ni mtu ambaye
Naomba niambie.
Kwa nini simu ya marehemu? Kwa nini upige sasa hivi au kuna jambo gani la siri?
Odi. Mama. Mama.
Be,
Odi jamani humu.
nipo huku.
Nimefika bwana.
Hey, mwanangu Zi, jamani wao.
Mama.
Hey, karibu mwanangu.
Asante mama.
Ah, ngoja nikuchukulie kigoda mwanangu.
Hamna mama, hamna shida.
Ngoja nikuchukulie.
Hapa nyumbani nitakaa tu hata hapa chini.
Ah, mama sio vizuri. Ngoja nikuchukulie.
Hamna shida mama yangu, nitakaa tu hata hapa.
Kwa hiyo dera lenu hilo la mjini si utalichafua mwanangu jamani.
Ah. Hamna shida mama, hapa sisi nyumbani.
Haya, ngoja nikalie mimi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama.
Za siku.
Salama, japo sio sana.
Vipi tena, mbona unanitisha?
Nyumbani kwangu mama kuna matatizo. Yaani sina amani kabisa na mume wangu.
Na umekonda mwanangu.
Acha tu mama.
Yaani umekonda kweli Zi. Haya, kuna shida gani mpaka wewe unakosa amani?
Yaani mama, kuna namba huwa inanipigiaga kila siku. Na hiyo namba sauti nasikia ni yule mume wangu wa zamani.
Mume wa zamani?
Ndiyo.
Marehemu Ima?
Ndiyo.
Mbona unanistua?
Yaani na nikishapokea kitu pekee ninachosikia ni kwamba ananiomba tu msaada. Na yani sielewi mama, mimi sielewi nifanye nini yani.
Msaada wa nini anayetaka yeye?
Sielewi mama yangu. Yaani kitu pekee anachosema ni nisaidie basi. Sasa hiyo unakuta inanitafarikisha mimi na mume wangu. Tunashindwa kuelewana kabisa. Muda mwingine anapiga yeye ndio yuko na simu. Kwa hiyo mama yangu nashindwa kuelewa kabisa. Nimeamua tu nijikabidhishe kwako kwa sababu sielewi, sijui nafanyaje.
Zi mwanangu.
Abema.
Usije ukawa unacheza michezo ya kutoka kwenye ndoa yako.
Fungua akili yako. We ni mtu mzima. Na unatakiwa kujua zuri na baya.
Hivi inaingia kweli akilini? Yaani mke wako anakwambia kwamba aliyekuwa anampigia simu ni marehemu. Na cha kunishangaza mimi kingine, ile namba imeseviwa mme wangu na yeye anakwambia mme wake amefariki. Abi, usinichanganye kabisa ndugu yangu. We ni mtu mzima eh?
Yaani hivyo unavyowaza wewe ndo ndivyo ninavyowaza mimi. Kwa sababu mpaka sasa hivi najiuliza inawezekana vipi mtu ambaye amekufa halafu apige simu? Mimi mwenyewe niingie kwenye kichwa changu, hainiingii kwenye akili yangu.
Abi, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Shemeji siku hizi itakuwa anakuchiti. Eh? Wewe ni mtu mzima na inabidi ukae chini ufikirie, uwaze kabla ya kutenda. Niache kwanza nikwambie, niache kabisa nikwambie, sawa? Shemeji siku hizi anakuchiti. Iko wazi.
Hapana.
Wewe nimekuzaa mpaka saizi una miaka 22. Ushawahi kusikia marehemu anapiga simu? Au unataka kunichezea michezo ili utoke ndani ya ndoa? Zi, nakuita tena mara ya tatu. Zi mwanangu.
Habe mama.
Sitaki michezo yako ya kijinga kijinga kama hiyo.
Hakuna michezo yoyote mama yangu, niamini. Hakuna michezo.
Marehemu apige simu. Haya. Mumeo umemwaga kama unakuja huku?
Nilimwambia lakini hata majibu sikupata, yani hakunijibu chochote.
Kwa hiyo umetoroka?
Ni kwa sababu ya matatizo mama, hakuna amani, nikaona bora nikimbilie kwako.
Sasa sawa mwanangu, usijali. Ili swala niachie mimi. Nimsubirie babako arudi. Nije nimueleze haya matatizo.
Ndio.
Niachie mimi haya maswala nitayafuatia. Nitajua nifanyeje kama mimi mama yako Bikibuna. Na sasa basi hapa hakuna kukaa. Maana wewe umetoroka, hujaruhusiwa. Na ndio maana kila siku nawaambia, mkiwa kwenye ndoa kumbukeni ibada. Ibada ni muhimu ndani ya ndoa yako. Mnakimbilia tu kwenye miziki, kwenye miziki. Umeona sasa matatizo haya yanayokukuta? Hizi ni changamoto.
Ndio mama.
Eh? Katika dunia hii mimi sijawahi kuona marehemu anapiga simu. Sasa nyanyuka uondoke. Umuwahi mumeo. Si umenielewa? We ni mtoto wa watu, tumekuozesha, sio mwanangu tena. Ili swali ilibidi wewe na mumeo nyanyuke, muende nyumbani kwa wao, kwa wazazi wa kwake yeye. Mkawape taarifa hili swala. Kwa hiyo nyanyuka hapa, urudi kwa mumeo. Si umenielewa mwanangu Zi?
Sawa mama.
Haya, nyanyuka mwanangu. Maana umekonda we mtoto. Bikibuna mie.
Haya mama, mimi naenda basi.
Haya mwanangu, bye mwanangu.
Sawa mama.
Kwa hili sikusindikizi mimi.
Sawa mama.
Haya. Mtoto amekonda yule. Haya, talifanyia kazi ile swala.
Mimi kwa mchumba wangu mimi ama mke wangu mimi, sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Sidhani. Ila linanitia mashaka hili la sasa hivi. Alafu wewe kuna kitu ambacho unakizungumza.
Sasa nakupa hii moja ya mwisho. Kuna mpumbavu mmoja alichukua majani mabichi kisha akayaosha vizuri yale majani mabichi na akaingiza katika kinu na akatwanga yale majani mabichi. Alikuwa anaweza kutarajia kuweza kupata kisamvu laini sana, lakini alishindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani. Abi, sina mengi ya kuzungumza, ila wewe ni mtu mzima. Nakutakia siku njema.
Wewe.
Kuna mjinga mmoja hujui kutofautisha kati ya majani na majani.
Hivi uone huruma moyo wangu, maana unaumia kwa ajili yako. Kwa nini simu ya marehemu? Kwa nini upige sasa hivi au kuna jambo gani la siri? Penzi aliko sawa.
Ah, oya. Mwanangu, sio poa. He. Kweli nimeamini siri ya mtungi haijuaye kata.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Oya. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Unajua sikuelewi. Naona bado unanizungusha. Nenda kwenye point, unamaanisha nini?
Yaani unajua jana katika pita pita zangu nikapita pale njia panda kama naelekea kwa mjumbe.
Pale kwenye transformer?
Eh. Sasa kati napita pale nikaona mtu amevaa shuka anaoga. Wakati naangalia vizuri sinamuona yule Sara. Oya. Yaani mtoto mrembo, mtoto mzuri, ameumbwa akaumbika, lakini kumbe sio mtu mzuri.
Sara huyu huyu hapa mtaani au kuna Sara mwingine mgeni ambaye mimi simjui?
Oya, usiongee kwa nguvu mwanangu. Sara huyu huyu unayemjua wewe. Sasa nikasema ngoja kwanza nikae niangalie vizuri. Nikawa nimekaa naangalia vizuri. Nikawa naangalia mwanangu, si ndio akapotea.
Oya.
Chawi upo ndugu yangu.
Kwa hiyo umekaa hapa umeamua mimi kunidanganya, binadamu anapotea vipi?
Mume wangu nielewe basi.
Wewe. Zi. Nachotaka kujua ni kitu hiki kimoja tu. Huyu mwanaume anayepiga simu ni nani? Na pili, kwa nini kila siku nakwambia futa hiyo namba, hautaki kunisikiliza? Una maana gani?
Mume wangu nilishakwambia ni mtu ambaye alishafariki, mjaribu kunielewa.
Zi.
Hivi uone huruma moyo wangu, maana unaumia kwa ajili yako. Kwa nini simu ya
Niache, niache.
Nielewa mume wangu, jaribu kunielewa.
Niachie.
upige sasa hivi au kuna jambo?
Sikiliza. Sikiliza. Sitaki ujinga. Sitaki ujinga. Zi, kuna mambo haya. Haya mawili.
Usifanye hivyo mume wangu.
Tunaelewana sijui? Nataka uniambie. Huyo ndo mumeo ama mimi ndo mumeo? We? We? Nataka majibu tu.
Hivi uone huruma moyo wangu, maana unaumia kwa ajili yako. Kwa nini simu ya marehemu? Kwa nini upige sasa hivi? Au kuna jambo gani la
Sasa mwanangu, kipi ambacho unielewe? Au mimi nikae nikudanganye wewe ili mimi nipate nini? Amepotea mwanangu, macho yangu haya mawili mimi namuona kapotea.
Mimi najua mtu anapotea kwenye movie, nayo ni mambo ya movie. Acha kunidanganya.
Sasa mwanangu, kipi ambacho ukiamini? Nini ambacho wewe hapo ukiamini? Eh? Wewe amepotea mwanangu, amepotea kabisa. Yale mwanangu. Yaani usione binti mzuri. Ndio maana nikakwambia siri ya mtungi haijuae kata. Kwa hiyo siri ya yeye kufanya mambo yale anajua yeye mwenyewe ndani ya moyo wake. Kapotea mwanangu, sio mtu mzuri yule.
Ila sikia nikwambie kitu kimoja. Acha kufuatilia mambo ya watu. Mdomo utakuponza. Na mimi kwenye hayo mambo simu kabisa. Tukae kijiweni tusubirie mishi.
Asoka kijiweni usubirie mishe na nani? Wewe uone hapo mimi nauza zangu mikaa hapo. Uone goli? Hi? Kwa vipi mimi nakula zangu pension mwanangu?
Ushajipata au si?
Si unajua tena. Sema nini? Subiri basi nifunge mzigo hapo.
Jamaa amejipata tayari. Ila jamaa sijakaa ananipiga nyambo. Maana yake yule naye demo ajala amekula. Sikute ile goli hapa kaachwa ashike. Ananidanganya. Ila kama kajipata, acha na mimi nikaze nipambane, nitajipata tu.
Hivi uone huruma moyo wangu, maana unaumia kwa ajili yako. Kwa nini simu ya marehemu? Kwa nini upige sasa hivi?
Sasa mume wangu, hii hali mpaka lini lakini? Jaribu kunielewa basi. Eh? Nishakwambia yule mtu ashafariki kitambo sana, hebu nielewe basi. Naongea na wewe mume wangu. Natamani ile furaha yetu irudi tena, nakuomba. Mume wangu.
Hivi uone huruma moyo wangu, maana unaumia kwa ajili yako. Kwa nini simu ya marehemu? Kwa nini upige sasa hivi? Au kuna jambo gani la siri? Penzi aliko sawa kwa sababu ya simu ya marehemu. Hivi.